Huyu ni Jideaku, amekuja kumuua mchawi wa kijiji ambaye ana nguvu kubwa mno. Huyu mchawi ameandikiwa kuishi milele, lakini tu kama atafanikiwa kutoa kafara ya damu ya Jideaku. Ili Jideaku asitolee kafara, akaamua kumuwahi Jideaku amuue mwenyewe. Lakini mchawi ana nguvu vibaya mno, hauwezi kumuua kirahisi hivyo. Ni pande la baba ambalo linatisha vibaya mno. Agui Oriobara ana uwezo mkubwa wa kujizalisha mara mbili. Ukimwona ndani unaweza pia kumuona nje. Jide akaona huyu wa ndani atampotezea muda tu, mtu mwenyewe yupo kwenye jeneza tayari. Akamfuata wa nje, vyuma vimeumana sasa. Mchawi akasema, ujio wako hapa umerahisisha kifo chako. Jide akapiga risasi, lakini haziingii kwa Agui. Mwamba amesimika tu, zikapigwa risasi nyingi mno hapa, hakuna aliyekuwa anapata madhara isee. Baadaye tukamwona Jide ananyeshewa na mvua kubwa mno, alikuwa anamfikia Agui Oriobara. Kufa, hauwezi kukitumia kichwa changu kama sadaka. Jideaku alikuwa na hasira kishenzi yani. Pale pale akatokea tena Agui Oriobara akamkaba Jideaku. He, ni ngumu sana kumuua Agui aisee. Jina langu ni Agui Oriobara. Akamchoma na kisu. Kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Akashtuka huyo, ndoto gani hii? Au kweli amechomwa na kisu? Akajipapasa huyo. Pale pale akaja mtoto na hema vibaya mno. Shangazi, shangazi, kuna mchawi yuko nje anakutafuta. Mchawi? Ndiyo, ni mtu hatari sana, mimi namuogopa. Sasa Jide wakati anazaliwa alitoka akiwa na jiwe jekundu kwenye mkono wake. Kwa hiyo popote anapoenda lazima libebe lile jiwe. Kisha akatoka kumfuata huyo mchawi, akamwone ni nani aisee. Alikuwa ni Agui Oriobara. He, haikuwa ndoto tena, ni uhalisia huu. Jide hajawahi kukutana na Agui Oriobara tofauti na kumuona kwenye ndoto tu. Hatimaye kamuona tena hapa. Sura ya Agui Oriobara tu inaweza kukuua. Sasa mchizi kabeba na bunduki kabisa, si majanga haya. Wewe ni nani? Naitwa Agui Oriobara, mtu ambaye nitaishi milele. Jide akakumbuka anamwonaga ndotoni huyu. Agui akamwambia, sio tena ndoto, ni uhalisia huu. Uliumbwa ufe kwa ajili yangu, nimekuja kukuchukua nikupeleke nyumbani. Jide akakataa, akasema haendi popote na mchizi. Agui akasema damu yako itatapakaa hapa nje pote yani. Sikia wewe, damu yangu ni chungu mno, ukiinywa itakupalia. Mchizi hatania isee. Akasema atampeleka Agui Shwaini akiwa mzima au amekufa. Akaiweka sawa mashine yake. Hauwezi kuja kwetu kaniamrisha unavyotaka, hautafanikiwa kamwe, nifuate. Hapana, we ni mjinga nini? Mchizi akataka kumwasha Jide, akatokea babake Jide akamwondoa mwanaye pale. Mchizi dili lake limeferi aisee, aliumia kishenzi yani. Yani kamkosakosa ndege wake hivi hivi tu. Hii ndo destiny yake mazee. Filamu inaitwa Bury Him, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa mzee akamleta Jide hadi huko msituni, walau ile eneo ni salama sana kwake. Sasa mzee wake Jide alifariki muda mrefu sana, kwa hiyo akabaki anailinda familia yake tu na maovu kama hivi aisee. Jide alipofika nyumbani, kumbe mama yake alimfuata mganga wa kijiji bana. Mganga akasema, nishawaambia nendeni kwa wazee wenu mkawaabudu kitamaduni, lakini mkakataa. Huyu mtu anakuja kuwaua. Mungu atuepushe na hili, mwanangu hawezi kuhusishwa na uchawi wowote ule. Ngoja nikuulize swali rahisi sana. Kama mwanao akiamka asubuhi akakusalimia, mwangaluka mayo, na mwingine akakusalimia habari ya asubuhi mama, wanatofautiana nini hao? Ni kitu kimoja kimesema kwa lugha tofauti tu. Kuwa mwelewa. Mganga akasema mchawi alikuwa hapa leo na atarudi tena, ndio maana nimekuja na roho ya mbuchi ili tumzuie kuingia kwenye hili eneo. Mganga akaanza kufanya manuva yake hapa, akaweka mazindiko kila pande za eneo la nyumba na nini vitu kaizo mtu wangu. Pale pale Jideaku akaguswa na Agui, alishtuka huyo, kumbe alikuwa mawazo yake tu, hakuwepo hapa Agui. Mganga akaendelea kuweka mazindiko yake kila pande ya nyumba. Mganga akasema hii vita sio rahisi sana kuishinda, muulize mama yako ni nini ambacho kilitokea wakati unazaliwa. Mganga akatembea, kashamaliza hivyo. Mami ikabidi ampe hadithi Jideaku ya kilichotokea wakati anazaliwa. Akasema kuna wakati utakiwe kujua ukweli ili uwe na furaha kuliko ujue ukweli halafu uishi maisha ambayo yatakuwa na hofu maisha yako yote. Jideaku akataka ambiwe ukweli wa maisha yake aisee, hata kama ni mchungu yeye ataupokea tu. Anataka kujua kwa nini alizaliwa na hili jiwe. Jiwe jekundu. Mama alilia kishenzi yani. Nataka kujua kama lina uhusiano wote na Agui Oriobara, mtu ambaye ananitokea kila mara ndotoni. Mimi ni nani? Mama akasema wakati unazaliwa nilisemwa sana na watu, wakaniita mimi mchawi, yote kwa sababu ulizaliwa na jiwe kwenye mkono wako. Nilifanya kila namna, nikalitupa hadi msituni, lakini likawa linarudi tu hapa, halikuweza kupotea. Niliuliza waganga wengi sana, wote wakasema wewe ni mtoto wa kipekee, mtoto ambaye utaleta mabadiliko hapa duniani, lakini hutaishi zaidi ya miaka 35. Yote kwa sababu kuna mtu anayetaka kuishi milele atakifuata kichwa chako. Lengo lake atoe sadaka kwa mizimu yao tu. Jideaku ndo akajua nia ya Agui. Akasema ni mti pekee ambao unaweza kusikia unakatwa na bado ukabaki umesimama. Lazima nipambane. Mimi sio muoga, hakuna atakayechukua kichwa changu bila mapambano. Nitapambana na Agui Oriobara hadi tone la mwisho la damu yangu.
Mtu aondoke kinyonge hivi. Baada ya kushindwa kazi yake, Agui Oriobara akarudi eneo lake la kazi. Huyu mchizi ana uwezo wa kuishi miaka mingi sana, lakini hadi atakapomtoa kafara Jideaku. Kwa hiyo lazima apambane ili kumpata Jideaku. Noma sana hii. Oriobara akasema kidogo amkamate, lakini kuna mtu akamwokoa. Mzee akasema yule ni baba yake mzazi, alishafariki kwa sasa. Wewe ni mzimu ambao mizimu yote inaogopa. Mlete hapa, damu yake itapakae kila eneo na utaishi milele Oriobara. Huku Jideaku akakataa unyonge kabisa, akachukua bunduki ili aende nao kazini. Mama alimwomba sana asiondoke na silaha na nini, lakini bibi akaamua kama mbwai iwe mbwai tu, popote viti tapigika. Ajilete sasa na uso wake, lazima mkunyute tu. Hakutaka kabisa kumsikiliza mtu yoyote yule, akawa ametembea, maana hawezi kukaa ndani tu, watakula nini sasa ha? Lazima aende kazini akatafute chochote kitu kwa ajili ya kuilisha familia yake. Huyu ndo mchawi wa kwanza anayependa kuvuta sigara, muda wote alikuwa anaangalia tageti yake tu. Akasema huu ndo muda wa kutoa kafara sasa umefika. Sasa hapa naona Jideaku kavaa jezi nyekundu na kijani, sijui Oriobara anataka kumaanisha nini huyu, au nyie mnaonaje? Mnamuonaje Oriobara? Baada ya kazi Jideaku akaja kupata kinywaji hapa, huwa anakuja kujipongeza mara kwa mara. Sasa leo kawekewa sijui mbege hii, akaipenda kishenzi yani. Upande wa pili huko Oriobara akaomba onyeshwe ni wapi ambapo Jideaku yupo kwa sasa. Alipojua tu ni wapi alipo, mwana akaianza safari. Alipofika eneo la tukio hakumkuta Jideaku aisee. Kila mtu anamuogopa kishenzi Oriobara. Alipoonyesha picha wakajua tu kumbe anayemtafuta ni Jideaku. Akaambiwa ameondoka hapa sio muda sana. Akaona huu ujinga sasa, akampiga risasi mmoja wao. Hawezi kuondoka tu bure bure hapa. Yani huyu mtu lazima uwe. Jideaku amerudi nyumbani salama kabisa. Yule mjinga hajaleta pua yake kwangu. Nilichogundua upaswi kuwa muoga. Ukileta uoga wako tu, hawa watu waovu watakutesa sana. Angekuja leo angejuta. Mara akaja mtu analalamika kuwa Oriobara alikuja pale alipokuwa amekaa. Alikuwa anamtafuta yeye, lakini kama haitoshi akaua mtu. Jideaku akapanda bajaji pale pale mfuata Oriobara. Hataki unyonge kabisa. Jideaku akakuta mtu amekufa. Walikuwa analia kishenzi yani. Hiki kitu kilimuumiza sana Jideaku. Ikabidi aanze kumuita mchizi sasa. Uko wapi? Onyesha uso wako hapa. Unaweza vipi kumuua msichana asiye na hatia? Muoga wewe. Agui, wewe ni muoga. Njoo sasa. Sikuogopi mimi. Jitogeze. Agui yeye ananusa harufu tu. Mizimu ya Odudunkelese, nionyesheni alipo. Mizimu ikampa location ya isee. Sasa Jide akiwa njiani akakutana na mganga wake tena. Jide akasema hataki usaidizi wote wa mizimu, atapambana yeye mwenyewe tu. Nadhani unafikiri huu ni utani. Ukijua wazee wako wanakufanyia nini, utapiga goti kwa shukuru. Wamefanya nini? Wamekuokoa kutoka kwa mtu anayetaka kuishi milele. Kivipi? Baada ya kuondoka unapopaki bajaji, alikuja na kumuua rafiki yako Okechukwu. Jide akashtuka, ikabidi arudi kijiweni kwenda kuangalia. Kweli bana, Okechukwu ameuawa isee. Kila mtu alikuwa anasikitika tu. Jide hakuamini kabisa kama rafiki yake ameuawa. Watu walikuwa na hasira naye kishenzi yani. Mwenyekiti wa kijiwe cha bajaji ikabidi wamfukuze Jideaku. Hawataki matatizo kabisa ise. Ni bora aondoke tu hapa, maana Oriobara akija hapa akamkosa, lazima muue mtu mmoja tu. Hawezi kuondoka bure. Sasa Jideaku akiwa njiani akakutana na Oriobara, akaona huu ndio muda sahihi sasa wa kupigana naye aise. Akaweka mashine yake sawa. Mimi sio mwoga, wewe ni mjinga tu, lazima nikuue. Hauwezi kumuua mtu atakayeishi milele, damu yako ni yangu mimi. Jide alipotaka kushuti tu akapigwa na kitu kizito. Hauwezi kumuua Oriobara kirahisi hivyo. Kila silaha aliyokuwa anataka kuichukua inazuiliwa. Mchizi ana nguvu isiyo ya kawaida. Jideaku akaona ya nini mie, akakimbia kishenzian. Kila zikipigwa risasi zinamkosa, zilipigwa za kutosha tu. Jideaku ni mzima sana kwenye mbio, si mnamwona eh? Jideaku akakimbia hadi nyumbani, unaambiwa. Mwamba naye hakuwa mbali, akawa amefika eneo la tukio. Leo lazima atimize adhima yake aisee, lakini akashindwa kuingia kwa sababu ya zindiko. Ingia ufe mjinga wewe. Mchizi akatoa nguvu zake ili avunje zindiko, lakini ikashindikana hapa. Akapiga risasi za kutosha tu, lakini bado zikagonga mwamba. Akasema atarudi tena na ataua familia yote. Mwamba akawa amesepa isee. Mama akamtaka sana Jide asitoke nje, abaki hapa hapa ndani, lakini Jide akasisitiza lazima atoke tu ili wapate suluhisho. Sasa mdogo wake Ola akasema kuna mchungaji mzuri sana anamjua, kwa hiyo kama vipi wanaweza kwenda huko ili wakatatua hili jambo. Nitampeleka dadangu ofisini kwa mchungaji. Umpeleke wapi? Haendi popote huyu, mlete hapa huyo mchungaji amsaidie. Kama na msaada kweli amlete hapa. Kweli bana, Ola akamleta Jide kwa mchungaji. Mchungaji alipoambiwa tatizo ni Oriobara tu akashtuka. Kumbe mchungaji naye anategemea nguvu kutoka kwa Agui Oriobara. Mchungaji wakati anataka awe tajiri zaidi duniani, awe na nguvu za kuponya watu, aliendaga kumwomba Oriobara. Oriobara akamwambia kuwa akifanya kafara yake ya kuishi milele tu basi atapata mafanikio makubwa mno, ikiwemo kuwa mchungaji anayejulikana zaidi duniani, vitu kaa hizo mtu wangu. Sasa kwa hiyo mchungaji naye ni zao la Agui Oriobara, lakini kajivisha ngozi ya utumishi tu, yani ukimwona kama mchungaji kweli yani, lakini kumbe Tumia nguvu za giza. Wapo wengi sana hao. Mchungaji akasema huyu mtu ana mpango wa kuja kukuua usiku. Mungu aepushe na hilo. Mungu atuepushe kabisa. Mchungaji akawataka wafumbe macho ili wanene kwa lugha. Noma sana mtu wangu. Fumbeni macho, fumba macho uombe, fumba macho uombe, fumbeni macho hayo. Mungu wa Eliya shusha moto. Mungu wa Eliya shusha moto. Mungu wa Eliya shusha moto. Fumba macho yako uombe. Hakikisha una imani wakati unaomba, sawa eh? Mungu wa Eliya shusha moto. Mungu wa Eliya shusha moto. Muda huo mchungaji akaanza kutuma message kwa Oriobala. Akamwambia msichana anayemtafuta yuko naye hapa. Maskini Ola na Jide walikuwa hawaelewi kinachoendelea. Wakati wanaimba ikaja message kwa mchungaji nasema kuwa ampeleke kizimbani. He, fungua mdomo wako ushukuru majibu ya Mungu. Mshukuru Mungu anayejibu kwa moto. Mshukuru kabisa, shukuru. He. Mwisho akasema wakati naomba Mungu ameniambia utafunguliwa. Akamtaka Ola arudi nyumbani akaendelee na maombi, kisha aondoke na Jidea kwenda mlimani ili wakaendelee na maombi pia, maana huko kuna maombi ya ufunuo mkubwa sana. Leo lazima mtu muovu afe. Huu ndio mwisho wake. Sasa mchungaji anataka kujulikana dunia nzima. Kwa nini asijitume kumtafutia bosi wake kafara? Lazima ajitoe tu. Huku nyumbani mama akamwona Jideaku amekufa. Alipiga kelele kishenzian. Kila kimpima naona mwanaye amekufa. Alipiga kunga kishenzian. Kumbe ilikuwa ndoto tu. Mama alishtuka kishenzian. Alipotoka tu kumkuta mtu. He, pale pale Ola akarudi. Jide yuko wapi? Kuna nini kwani? Jide yuko wapi? Mwili wako umekufa. Mbona haupo mama? Nimeona Jide amekufa ndotoni. Yuko wapi? Akaambiwa ameenda mlimani na mchungaji. He, mama akahisi kuna kitu kibaya kinaenda kumtokea mwanaye aisee. Akiwa njiani Jide akashtuka. Hii njia inaenda mlimani kweli? Mchungaji akasema lazima leo aende akaonane na Mungu uso kwa uso, macho kwa macho. Huku mama alimpigia sana Jide lakini haokoti. Licha kuwa simu alikuwa anaziona kabisa. Mchungaji akasema hii ni kazi ya shetani. Namjua vizuri shetani huyo. Jambo lake likielekea kufeli tu lazima alete vikwazo. Mchungaji akamsisitiza sana Jide asiipokee hiyo simu. Mchungaji licha kuwa anatumia uchawi lakini analijua sana neno la Mungu. Hauwezi kabisa kugundua kama ni mtu muovu huyu. Yaani akianza kuhubiri hauwezi kabisa kutofautisha kati ya mtu wa Mungu na mtu ambaye anatumia neno la Mungu kuwalaghai watu. Huku Oriobala alikuwa anamsubiri kwa hamu Jideaku. Anaamini kabisa leo ndo siku ya kutoa kafara yake muhimu sana. Wakiwa njiani, mzimu wa babake Jideaku katoka. Mzee akasema mtu uliyeongozana naye sio kama unavyofikiria. Rudi nyumbani ukatafute njia ya kutatua tatizo lako. Kijana, mwache mwanangu aondoke. Huyu hana maagano kabisa na nguvu za giza. Alizaliwa na kulelewa kwenye familia ya dini. Hana uhusiano wowote na mizimu wala nguvu za giza. Sawa mzee? Na kuamuru urudi kuzimu ulipotoka kwa jina la Yesu Kristo. Mwanangu, huyo mtu anakupeleka kwenye ardhi ya Agui. Lengo akakutoe sadaka. Mchungaji akatoa bomba pale, maana anaona dili lake linaenda kufelishwa hivi. Jideaku naye akakimbilia kwa mzee wake. Nani anataka kufa? Unadhani unaweza kuniharibia? Haiwezekani. Hauwezi kunizuia kuwa mchungaji tajiri zaidi Afrika. Mzee, usipoondoka nitakuua wewe na mwanao. Mchungaji kachanganyikiwa nini? Anaweza vipi kumuua mtu aliyekufa? Yaani unaua mzimu. Mzee akaona huu ujinga sasa, akamgeuzia bomba yake, akajipiga mwenyewe aisee. Oriobala akahisi kuna kitu kimetokea. Mzee huku akasepa na Jideaku naye akarudi nyumbani, maana hana namna tena hapa. Oriobala akaomba mizimu ya Dudunkelese imuonyeshe kila ambacho anatakiwa kukiona. Si akaona mchungaji amekufa bana. He, akapandwa na kichaa, kipara kikatamani kuota nywele. Hebu mwangalieni, si nywele zile zinachupua. Hakuna mtu aliyeamini kama mchungaji yuko vile. Yaani ni mchungaji asubuhi, halafu jioni ni mtu mwovu. Noma sana hii. Sishangai kuna wachungaji wa uongo kila sehemu. Lengo lao ni kuwatumia waumini tu kama sadaka. Mama alimshukuru sana mzee kwa kuiangalia familia yake licha kuwa ameshafariki aisee. Jideaku na mdogo wake wakaja kusali rozari, lengo amzuie Oriobala tu basi. Wakiwa wanasali, Jideaku akahisi Oriobala amefika. Hakuna mtu hapa, tuendelee kusali. Wakiwa wanasali, Oriobala akatokea. Jideaku alipiga kunga kishenzian, kila mtu akashangaa, kumbe alikuwa ni mawazo tu ya Jideaku. Wakaendelea kusali hapa, mwamba huyu hapa huyu. Walipomaliza kusali tu wakamuona. Hey, ndio wanaingia hivyo. Mimi ndio Mungu wenu, niabuduni. Sitakuabudu, wewe sio Mungu wangu, hauwezi kuwa Mungu wangu hata kidogo, niabuduni mimi. Mzee akataka kupiga risasi lakini akapigwa na mwanga. Alikuwa ni mganga aisee. Akamwambia Jideaku na mdogo wake wakimbie, yeye akaendelea kukoma naye. Alipoachiwa tu alikuwa na hali mbaya mno. Mchizi akaanza kuwafukuzia sasa. Ola akafika nyumbani bila Jideaku, alikuwa amechoka vibaya mno. Akasema Jideaku amekimbilia msituni. Mama akapagawa hapa, akajua tu kuwa habari imeishia hapo, yaani mwanaye hawezi kupona tena. Huku muuni anamfukuzia kwa karibu mno Jideaku. Mwana alikuwa na hasira kinoma na kafara yake.
Anaitaka kishenzi yani. Alipoona anahangaika sana, ikabidi atumie nguvu ya dawa sasa. Dawa ya Amakuaku, fanya kazi kwa ajili yangu. Akaipuliza hapa. Sasa ile dawa ikamfuata Jideaku pale pale alipo. Ilipomwingia tu akatoka mwenyewe bila kufuatwa ise. Akamfuata Oliobala. Mwamba ameipata ndege yake kirahisi sana. Huku nyumbani mganga akasema hadi kufikia hapa hana msaada tena na Jideaku, maana alimwambia afuate kila njia, lakini Jideaku akawa mgumu, hakutaka kabisa kuifuata. Kwa hiyo kufikia hapo yeye hana namna tena, itabidi tu apambane na hali yake. Mama akapiga kunga kishenzi yani. Oliobala akafika kwenye geti la kuingilia, akaambiwa hawezi kupita Jideaku kwa sababu yupo kwenye siku zake, lazima aharibu maji kama akipita naye kwenye hii hali, kwenye siku zake. Kwa hiyo anafanyaje sasa? Akaambiwa kama vipi aenda kakae naye msituni, maana siku zake zinaisha leo, kwa hiyo kesho asubuhi ataruhusiwa kupita naye. Kweli bana mchizi hakuwa na namna tena, ikabidi atii agizo tu. Huku wanakijiji wamekusanyana wanataka kwenda kumwokoa Jideaku, wamechoshwa kabisa na ujinga unaofanyika hapa. Ola akaongozana na wauni, lengo lake tu aenda akamwokoe dada yake. Noma sana hii kweli bana. Wanajeshi wakaingia msituni, washikaji walikuwa wanamtafuta sana msituni, lakini hawakufanikiwa kumuona Jideaku aisee. Huku bwana mchawi alikuwa anakula fegi tu, akahisi kuna watu wanamtafuta aisee. Hawa wanahisi ni michezo ya kitoto nitawapa somo ambalo hawatakuja kusahau. Akachukua dawa zake kwenye mkoba, kisha akasema dawa ya Amakulaku, hebu fanya kazi kwa ajili yangu. Akaipuliza, huku wauni wakaanza kuwashwa vibaya mno, wakajikuna kishenzi yani, hadi mudi ya kumtafuta Jideaku ikaisha kabisa. Kila mtu akatafuta njia ya kutokea, yani kisebengo chote kuisha. Hey! Ola akarudi nyumbani anajikuna kishenzi yani. Alikuwa analia tu mazee. Mama haelewi amkune wapi sasa, maana pote panawasha. Ikabidi amfuatie mafuta aje kumsaidia tu, hana namna tena. Mama hakuwa na msaada tena zaidi ya kumlilia Mungu wake tu na kusali rozari kwa sana isee. Alikuwa anasali kwa machozi mengi mno. Ola naye akaungana na mama yake hapa, walimlilia sana Mungu wao. Huku Oliobala yuko biza anaomba mizimu tu imsaidie kufanikisha jambo lake, lengo tu aweze kuishi milele. Mama naye maombi amemkolea huku. Maombi ya mama yakamfikia Jideaku, kuna kitu kikamtoka kifuani kwake ise. Fahamu za Jideaku zikarudi sasa. Oliobala bado hajajua kinachoendelea, anaendelea na kusali tu. Jideaku akachukua bunduki yake kisha akamwasha mchizi. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Bury Him. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,